Leo tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam mbele ya Mheshimiwa Jaji Wilfred Dyasobera ilikuwa imekuja kutoa uamuzi mdogo kutokana na maombi ambayo yaliletwa na Deusdedith Soka pamoja na wenzake dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini na wenzake. Ni uamuzi ambao ulikuwa unakwenda kuamua hatima ya walipo Deusdedith Soka na wenzake kufuatia kitendo cha kutekwa na kuendelea kushikiliwa sehemu ambayo haijulikani mpaka sasa kinyume cha sheria. Sasa uamuzi wa mahakama umezingatia ushahidi ulioletwa kwa kiapo, kwa maana ya affidavit, kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kwamba Deusdedith Soka na wenzake walikamatwa na wanashikiliwa na jeshi la polisi. Lakini kama mtakavyofahamu waandishi wa habari na wananchi, ni kwamba ushahidi wa kiapo kwa maana ya affidavit ni ushahidi kama ulivyo ushahidi mwingine, na namna pekee ya kuweza kuupinga ushahidi huo ni kwa kuleta kiapo kingine kinzani kinachopaswa kuletwa na wajibu maombi. Sasa kwenye kesi hii ya kina Soka hakuna mahala popote wajibu maombi wamepinga yale ambayo yalielezwa kwenye kiapo kile kwamba waleta maombi wamekamatwa na kushikiliwa na polisi. Jaji ameenda kufanya kazi ambayo sio ya kwake. Jaji ameenda kujibu kiapo kinzani kwa mdomo, kazi ambayo ilipaswa kufanywa na wajibu maombi. Sasa tafsiri ya huu uamuzi ambao umetolewa leo ni kwamba vilio na misiba kwenye hii nchi vitaendelea kuongezeka sana kuliko ilivyo sasa, kwa sababu kila anayekamatwa au kutekwa na kupotezwa hakuna ushahidi kwamba wanaofanya hivyo ni jeshi la polisi, licha ya kwamba watu wanazidi kupotea kila siku. Mahakama imekubaliana na hoja zetu, hasa ombi la mwisho kwamba inatoa nafuu nyingine ambayo yenyewe itaona inafaa. Kwa hiyo nafuu ambayo mahakama imeitoa ni kulielekeza jeshi la polisi Tanzania liende likafanye uchunguzi wa wapi walipo akina Deusdedith Soka na wenzake. Amri ambayo utekelezaji wake hauna ukomo, ni mpaka Yesu atakaporudi. Na pengine hii ndio inaweza ikawa ni amri ya kwanza duniani kutolewa bila kuwa na ukomo. Sasa kwa maneno mengine, uamuzi huu unatoa wajibu kwa mtu yoyote yule mpenda haki kwenda kuwatafuta kina Soka walipo, kwa sababu mahakama inasema polisi haikamati watu wala haiteki watu, lakini watu wanapotea kila siku na wengine wanauliwa. Kwa hiyo kama kuna watu wataweza kwenda Katavi kuangalia, inawezekana Soka na wenzake wako huko, waende Katavi. Kama kuna wengine wataenda sehemu gani, waende wakawatafute. Lakini kwa njia hizi za kimahakama hakuna namna nyingine yoyote ambapo mahakama inaweza ikaingilia kati kulinda uhai na maisha ya watu. Tunasikitika uamuzi huu umetolewa, lakini hatukubaliani nao. Tutakata rufaa. Tutakata rufaa kwa sababu wajibu wetu sisi kama mawakili ni kuhakikisha hii nchi inaendelea kuwa salama, na usalama wa watu utakuwepo tu kama watu watakuwa hawapotei, kama watu watakuwa hawatekwi. Matukio haya mahakama imekubali kwamba ni mengi na yanazidi kuongezeka maradufu, lakini haijatoa namna mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba watu hawa wanapatikana, wanaoteka watu, lakini pia na hatua za kisheria zinachukuliwa. Hilo ni la kwanza ambalo nilitaka nilisisitize zaidi. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu pia jamii ikafahamu kupitia kesi hii ya kina Soka, Mheshimiwa Jaji aliletewa maombi mbele yake ya aina mbili. Maombi ya kwanza asikilize upande mmoja ambao katusikiliza jana. Maombi ya pili ni kusikiliza pande zote mbili, na akatoa amri upande wa wajibu maombi walete ushahidi wao kwa maana ya kiapo kinzani. Mheshimiwa Jaji ameifuta kesi. Hakuna haja ya kuendelea kusikiliza pande zote mbili kama ambavyo maombi yetu yalikuwa yameletwa bila kutoa sababu zozote za kisheria na za kimsingi. Tulikuwa tumesema awali kwamba tuna ushahidi ambao umejaa fuso mbili kuthibitisha ushiriki wa polisi kwenye tukio la utekwaji na ukamatwaji na kupotezwa kwa Soka na wenzake. Nadhani ushahidi huo kama mahakama ingekubali Kuweza kutusikiliza pande zote mbili, ungeweza kuondoa mashaka yote au minong'ono inayosemwa kwenye jamii kwamba polisi wanahusika au hawahusiki. Lakini hata kama polisi watakuwa hawahusiki kwenye matukio haya, polisi wanalipwa mshahara kwa sababu ya kulinda watu na mali zao. Kama watu wanatekwa, ina maana hawalindwi, na kama watu hawalindwi, hakuna haja ya kuwa na polisi. Lakini hawa wanaowateka watu ni kina nani mpaka polisi inashindwa kutumia intelijensia yake kuweza kuwabaini na kuwafikisha kwenye mkono wa sheria? Polisi kutokuwa na hao watu wala hakiwezi kuwa ni kisingizio wala sifa ya kuwapigia makofi. Polisi wanatakiwa walinde watu, asitekwe mtu yeyote. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, ndugu zangu, hatuko salama. Lakini kama hatuko salama, ni wajibu wetu kuhakikisha tunachukua kila hatua inayowezekana kuhakikisha hakuna mtu mwingine anapotea, hakuna mtu mwingine anatekwa kama ambavyo kina Soka na wenzake walivyotekwa na kupotea mpaka hivi sasa hatujui walipo. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri leo.
Hukumu hii kimsingi ni kama imehalalisha utekaji. Mahakama Kuu imehalalisha utekaji, na uzuri mawakili wetu wameshasema mbele ya jaji pale wanakusudia kukata rufaa. Kukubaliana na uamuzi huu maana yake ni kukubaliana kwamba na uhalalishwaji wa Mahakama Kuu kwamba utekaji uendelee. Kwa sababu jana tumeona bunge limehalalisha utekaji, leo Mahakama Kuu imehalalisha utekaji. Wananchi kwa namna yoyote vile, kwanza tuongeze tahadhari, lakini tatu, kwa misingi hii vyombo hivi vimihimili miwili, kwa maana mahakama na bunge linapokataa kwamba halihusiki na mambo ya kusaidia wananchi kwenye mambo ya utekaji, tafsiri yake mamlaka imerudi kwa wananchi wenyewe. Sisi wananchi tuna wajibu wa kujilinda, tusitegemee bunge, tusitegemee tena mahakama, na vile vile maana yake ni vyombo vya ulinzi ambavyo tulitakiwa tuvitegemee kutulinda, ndio tunapovituhumu vinatuteka, na bunge lenyewe ambalo tunategemea litatunga sheria kuzuia tusitekwe limetukataa. Mahakama na yenyewe kwa hukumu ya leo vile vile imetukataa. Tafsiri yake tumerudishiwa mamlaka hii ya kuzuia utekaji wananchi. Kila mwananchi ajue ana wajibu wa kuzuia utekaji. Kwa namna gani? Mimi siwezi kuwa msemaji wa wananchi wote, lakini niwaambie Watanzania wote ndani na nje ya nchi, wajibu wa kuzuia utekaji, mtu mmoja mmoja kupotea, ni wajibu wa sisi wote. Sio tena wa mtu mmoja, sio wa wakili Madereka, sio wa Soka, sio wa mtu mwingine yoyote aliyepotea. Mimi nimekuwa ni kweli mtu wa kwanza kabisa kupewa hizi taarifa za kwamba mtu fulani amepotea, mtu fulani ametekwa. Na zingine siziandiki kwa sababu ndugu wanaogopa. Kuna wengine hata kusema tu fulani amepotea, ametekwa, wanaogopa. Kwa hiyo katika taarifa ninazozitoa hizi ambazo nimekuwa kama sosi, ambazo zinakuwa kama data za kufika mpaka watu 200, 300 wamepotea, naweza nikasema ni robo tu au ni nusu. Yupo mtu alitekwa na ushahidi, aliachiwa polisi baada ya muda kadhaa na alionywa kwamba taarifa hii usije ukamwambia mtu fulani Boniface kwa jina kabisa. Halikadhalika nina ushahidi wa kutekwa kwa Adinani ambaye ametekwa amepotea mwaka jana Septemba, na mpaka mwaka huu Septemba anatimiza mwaka mmoja. Polisi kanda maalum imetisha ndugu zake kwa kunitaja kwamba mambo haya tunawajibu, lakini msiende kumwambia mtu fulani. Kwa hiyo hata haya tunawasema mtu fulani amepotea, mtu fulani ametekwa, ni robo tu. Watanzania wengi wanatishwa na wanatishika. Kwa kuna wengine mtu anapotea na wananyamaza kimya, wanaogopa kwenda kulalamika. Kwa hiyo kwa sisi wapenda haki na wananchi popote, swala la kutekwa ni swala la zamu. Sisi ni kama kuku tulio bandani, kila mmoja atachinjwa kwa wakati wake. Kwa kuna wajibu kama kuku ambao bado hatujachinjwa, tuungane dhidi ya mchinjaji wa sisi kuku. Lakini leo wamemchukua kuku Soka, watamwinjika. Juzi walimchukua Adinani, juzi walimchukua mtu fulani, juzi wamemchukua Dionizi. Kwa sisi ni kama kuku tuko bandani. Kubaki kwetu, usalama wetu ni hiari ya mchinjaji. Lakini sisi maana yake hatuna uwezo wa kukimbia na hatuna uwezo wa kuzuia uchinjaji. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa Watanzania wenzangu kwamba utekaji upo, upoteaji upo, na kwa bahati mbaya mihimili miwili ya bunge na mahakama ambayo kwa miaka yote imekuwa ni tegemeo la Watanzania. Kwa kesi, kwa jambo la jana bungeni na jambo hili lilotokea sasa hivi mahakamani, tumekataliwa na mihimili hii. Kwa hiyo wajibu wa kujilinda, kuzuia utekaji umerudi kwa wananchi sisi wenyewe bila kujali. Mimi sikatai, na lazima niweke clear kwa mujibu nifuatilia na baadhi ya ndugu. Sikatai, wapo watu wanakamatwa wana makosa. Tunachokataa sisi ni kukamatwa nje ya kinyume cha sheria. Na kwa nini mtu anakuteka hataki uchukuliwe uwekwe pale uandikwe jina detention kwenye detention book ile? Hataki kwa sababu atakapoenda kukutesa ukifa kule, hataki ushahidi kwamba uliingia kwenye kituo chake. Na ushahidi mwingine ni kesi iliyotokea mwaka mwezi wa 4 mwaka huu Bukoba, Kagera. OCS alikubali mtekwaji kuingia kituoni kwake, ndio maana OCS kwenye kesi ile kaunganishwa. Lakini watu walikuwa na uthubutu wa kumuingiza mtu kituoni, baada ya pale wakaenda wakamtesa, akawafia mkononi. Walichofanya wakaenda wakamtupa ziwani mtu yule. Alafu wakasema hajawa mikononi mwa polisi.
Kwa bahati mbaya palikuwa na ushahidi wa kudhibitisha kwamba aliingia kwenye kituo cha polisi pale pale Muleba. Ndio maana unaona kesi hii ambayo ina mwezi mmoja tu imemchukua na mkuu wa kituo. Kwa hiyo wakuu wa vituo vya wote ambao sasa hivi wapo ni wajanja. Huchukuliwi kwa mujibu wa sheria kwa sababu unakopelekwa huko kuna hiari, unaweza ukarudi au usirudi. Ndio dhumuni la utekaji. Sisi hatukatai, mimi naweza nikakamatwa leo na makosa, nichukuliwe, niitwe, niende nionekane kabisa na nashtakiwa, niletwe mahakamani na nikidhibitika juu ya makosa ambayo polisi wamenikamata nao, nipelekwe jela, nisionewe huruma. Tunachokataa sisi ni hizi zinaitwa extrajudicial killings. Extrajudicial killings ni zile ambazo mauaji yanafanyika pasipo mtu kufuata utaratibu wa kimahakama. Yaani mtu anayenikamata yeye ndo muamuzi wa mwisho kwamba huyu ni jambazi, huyu ni mwizi wa simu namuua. Huyu ni dalali wa magari anauza magari ya wizi namuua. Hiyo tukienda hivyo, narudia tena, sisi ni sawa na kuku ambao tuko bandani, sisi tutachinjwa kutokana na hiari ya mchinjaji mwenyewe. Kwa hiyo mimi naongea waandishi wa habari wa Tanzania, mtu yeyote, na kwa mujibu wa taarifa nilizonazo huwezi kuniambia kuna nani hajatekwa. Yaani kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, wametekwa wafanyabiashara tunao, wametekwa wanasiasa tunao, wakina soka, wametekwa wanaharakati, wametekwa wanahabari. Kuna kundi gani? Wametekwa viongozi wa dini, wamepotea viongozi wa dini. Kuna kundi gani ambalo halijatekwa? Wametekwa maafisa wa serikali, wametekwa viongozi wa serikali. Yaani meya, mwenyekiti wa halmashauri Kangoe ametekwa akiwa kwenye kiti chake cha halmashauri. Na watu hawafuatili wala ni. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kwenye nchi mpaka sasa hivi kundi lake halijatekwa. Kwa hiyo ni sisi tu tunatembea, lakini unavyorudi njiani sasa hivi maana yake mtu anaweza akaja akakuchukua na watu wakapoteza habari za lakini vile vile jambo hili la mahakama la kutukataa na bunge kutukataa, wananchi walichukulia kwamba ni ishara kwamba tumeambiwa kwa lugha nyingine tujiongeze. Kwenye kujiongeza kuliko ukubali kutekwa, tukukuta umefia pale, umepigwa risasi pale ulipokataa kutekwa. Tujitetee. Ile tabia ya ukondoo unakuchukua kwa sababu unamuona mtu amenyoa kama askari, ana radio call, ana kitambulisho na magari ya askari. Ukikubali kwenda umeisha. Hakikisha ndugu zako wanajua, hakikisha mjumbe wa nyumba kumi anajua, hakikisha mwanasheria wako anajua, na wanafuatilia nyuma kila unapoenda hiyo sehemu. Lakini kusema tu tuko mikono salama, hawa ni maafisa usalama, tujiongeze. Mihimili hii imetukataa, maana yake imeturudishia maamuzi sisi wananchi. Na wananchi ni kujiongeza, otherwise tutaisha wote, tutapotea wote. Mambo haya wenzetu Kenya wamemalizana nayo, Nigeria alikuwa wamemalizana nayo, vyombo vya dola ambavyo vinafanya kazi kwa kuteka watu. Tuliona wananchi walivyolaze na baadaye vitu hivyo vikavunjwa na mamlaka hizo zikavunjwa. Kwa hiyo kwa matukio haya peke yake wananchi ndo maamuzi ya mwisho, sio mahakama, sio bunge. Maamuzi ya kuzuia utekwaji kwenye nchi hii umerudi kwa wananchi wenyewe. Asante sana.
Pengine labda la kupunguzia morale.
Soka hawapo tena hao watu. Sisi tutamshukuru Mungu kuliko mpaka leo hii wanatuzungusha kila siku. Tunazunguka vituo vyote vya polisi hatuwapati. Wakumbuke wale wamezaliwa. Na hilo tuma ujumbe kwa Rais Samia, yeye akiwa amiri jeshi mkuu aliangalia jeshi lake la polisi. Ikiwa alichokifanya jeshi la polisi ni ukandamizaji, ikiwa alichokifanya jeshi la polisi